Mimi siujui sana mpira na sijui sana mbinu, lakini ukiniuliza Yanga walipotea wapi nitakwambia yafuatayo. Kwanza, kuanzia mashabiki, benchi la ufundi mpaka wachezaji, 90% waliingia na matokeo kwamba tayari wanafuzu. Hiyo ni moja. Jambo la pili ambalo naliona, kocha pia alipotea kimbinu, kwa sababu wakati mpira unaanza tu nikaa na mashabiki wa Yanga pale VIPB, nikamwambia kocha anamwanzisha Musonda mechi hii, unamwacha Pacome, nilitegemea watakuja watashambulia tu, kwa sababu leo walikuwa wanahitaji ushindi tu, sio sare. Musonda sawa, lakini muda mwingine kasi sio kila kitu. Muda mwingine unahitaji mbinu tu kwamba uchukue hiki ufanye hivi, uchukue hivi ufanye hivi. Ukiangalia kipindi cha kwanza, sijajua takwimu zikoje, lakini nadhani kipindi cha kwanza zile attempts ambazo wameenda golini na kipindi cha pili zilikuwa nyingi zaidi. Na nilivyokuwa nategemea pia, ukiacha kasi ya Musonda, the way ambavyo Pacome ana skills na lile jua lilivyokuwa linawaka, hii shughuli ingeisha tangu kipindi cha kwanza. Hicho kitu kingine ambacho kocha alipotea kwenye mechi hii. Kitu kingine ambacho nimekiona kwenye hii game ukiniuliza, Mwarabu alikuwa na mbinu mbili ambazo pia kazitumia katika kuwatoa Yanga. Moja, kupoteza muda. Lakini kitu cha pili, ukiacha swala la kupoteza muda, amejitahidi kuzuia. Alikuwa anapoteza muda, wachezaji wa Yanga walikuwa na panic mpaka benchi zima la ufundi wana panic. Badala kocha kujikita katika kuongeza mbinu za kuwazuia wale jamaa, akawa anajikuta sasa anaendana na ile mambo ambayo anawafanya Waarabu kule, anazidi kupanic naye anatoka mchezoni, wachezaji wanatoka mchezoni, mwisho wa siku akasahau majukumu ya msingi ambayo alitakiwa yafanye, wakaanza kufuata kile ambacho Mwarabu alikuwa anakifanya. Kwa hiyo hapo ndipo walipopotea ndugu zangu, lakini sisi tunamshukuru Mungu.